Karibu tena, hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameweza kupendeza kwelikweli kuelekea katika ndoa ya Juma Jux pamoja na PRISCILLA siku ya leo. Tunafahamu kwamba kuna jambo kubwa ambalo lina happen kwa sasa huko nyumbani kwa Jux. Mastaa mbalimbali wameweza kujitokeza kwa ajili ya kwenda kumuunga mkono katika jambo lake hilo la ndoa. Na kama unavyoona hapa, huyu hapa ni Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Wao pia wanaelekea katika shughuli hiyo ambayo inafanyika muda huu nyumbani kwa Jux. Mambo ni shamra shamra, watu wameweza kupendeza sana. Kama unavyomuona hapa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wao pia wameweza kupendeza kwelikweli, wametokelezea sana walipotoka hapo nyumbani na kuelekea huko nyumbani kwa Jux kwa ajili ya kwenda kushuhudia tukio hilo kubwa la kihistoria, Jux kwenda kumvisha pete ya ndoa PRISCILLA ambaye ni mpenzi wake, mwanadada kutokea huko nchini Nigeria ambaye waliweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na hatimaye Jux kuweza kufanikisha jambo la heri, kuweza kumuoa na kuwa mke wake wa harari, kuweza kuwa mke wake wa ndoa. Na jambo hili ni kubwa kwelikweli na limeendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama unavyoona hapa, watu wamependeza kwelikweli. Mazungumzo ya kwamba mastaa mbalimbali wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kumuunga mkono Jux katika jambo lake hilo zito, jambo kubwa, jambo la kihistoria la kuweza kufunga ndoa. Star huyo Jux hatimaye na yeye pia anaingia katika ndoa, yeye pamoja na mpenzi wake huyo PRISCILLA, huku Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakishuhudia tukio hilo kubwa la kihistoria ambalo kwa sasa linaendelea hapo nyumbani kwa Jux muda huu. Kama unavyoona hapa, watu wamependeza kwelikweli, watu wameweza kutokelezea na mavazi ya stara kama unavyomuona hapa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, wao pia wameweza kupendeza sana na kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii wakiwa wanaelekea huko nyumbani kwa Jux kwa ajili ya kwenda kushuhudia tukio hilo kubwa la kihistoria ambalo Jux ameweza kulifanya siku ya leo. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.